Amelaani uvamizi wa wahuni kwenye mkutano wa mashirika ya kijamii katika kanisa la All Saints jijini Nairobi, akisema kuwa kitendo hicho ni shambulizi dhidi ya demokrasia na haki za kikatiba za Wakenya. Akizungumza katika ibada ya kanisa la AIC Katoloni, kaunti ya Machakos, Mwangangi alishutumu serikali kwa kukuza mazingira ya kutovumiliana maoni tofauti, akidai kuwa makundi ya vijana wanaolipwa yanatumiwa kuwatishia wakosoaji na kuzima sauti za wanaopinga sera za serikali. Alionya kuwa hali hiyo inaweza kudhoofisha misingi ya demokrasia nchini. Naibu gavana huyo pia alitaka serikali kupitia upya sera zake za kiuchumi na kuhakikisha inalinda uhuru wa wananchi pamoja na haki za kidemokrasia.
High taxation regime imelazimu nchi hii yetu wawekezaji wahame waende kufanyia biashara katika nchi jirani, wengine mabiashara imefungwa, na hiyo inamaanisha watu wengi kupoteza ajira, watu wengi kupoteza kazi. Now what is being proposed is even higher than what was proposed last year. Na watu wakikutana katika kanisa waongee hayo mambo, wanatumiwa goons. Hata nimeona hata Ukambani huu wetu umeanza kuwa na goons. Na ukiona serikali ikienda hiyo njia, inamaanisha wamepoteza mwelekeo na wamepoteza imani ya wananchi.